Ni picha za mwanagenzi aliyenakili matukio ya kutisha katika eneo la Olenguruone, kaunti ya Nakuru. Aliyefungwa kwa kamba na kuvutwa barabarani ni Mercy Cherono, msichana wa miaka 21 ambaye alidaiwa kuhusika katika wizi. Anayeendesha pikipiki naye inasemekana ni afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Olenguruone. Tunaarifiwa Mercy alikamatwa na umati wa wenyeji eneo hilo kwa wizi wa mtungi wa gesi ya kupikia, nguo na runinga ya mwenyeji eneo hilo. Kisha maafisa wa polisi wakafika. Kulingana na walioshuhudia, afisa huyo wa polisi ambaye hajatambuliwa kwa sasa alimfunga Mercy kwa mikono, kisha akafunga kamba kwa pikipiki na kuendesha pikipiki hiyo akiwa anamvuta msichana huyo barabarani, huku umati ukishangilia. Video hiyo ilitamba mitandaoni na kuvutia baadhi ya wakuu wa polisi ambao waliahidi kufanya uchunguzi ili kujua ni afisa yupi huyo aliyefanya kitendo hicho cha ukatili. Mama huyo alipata majeraha mabaya miguuni na kichwani, akapelekwa katika kituo cha afya ambapo anaendelea kupata matibabu.
Wakanipata kwa babu, wakanichapa hapo, tukaenda mpaka Mzalendo. Wakaenda kunichapa kwa Mzalendo, wakanivuruta kwa pikipiki. Kuanzia mahali nilikuwa tunaishi na msichana mwingine mpaka la.
Mamake mwathiriwa alifika hospitalini kujua kulikoni.
Kama mtoto ameiba, ni vizuri watu wapike ama serikali apeleke kotini aongeleshwe. Na hiyo askari alikuwa anapiga mtoto ni askari gani? Alifundishwa achapwe mtoto auwe?
Alivunjika mifupa mwili katika mguu wa kulia. Hiyo mifupa sisi tunaita tibia na fibula, na mama alihudumiwa vizuri, aliwekewa plasta na yuko katika hali nzuri, na tayari tumeshampatia ruhusa aende nyumbani.
Hata hivyo, OCPD wa eneo hilo alikana kuwa afisa wa polisi alihusika, akisema ni umati ulimtendea unyama huo.
Huyu mama alipikwa na wananchi wakieleza ya kwamba alipatikana akiwa anaiba kwa nyumba ya inspector wangu hapa Olenguruone, na hali alipokuwa anapikwa aliokolewa na police officers na wakampeleka mpaka hospitali. Jana tumechukua statement yake ambaye anasema kweli alipikwa na wananchi na akaokolewa na polisi. Ile mambo ingine tunasoma kwa mtandao ya kwamba alipikwa na polisi, na hali yeye anasema ya kwamba aliokolewa na polisi. Inatatanisha mno.
When people came, they arrested her, and she confessed that he was among the five people that broke into the houses of these two police officers. And members of the public started beating her. And I'm told one of those who were beating her, he is the person that tied that lady and dragged her using her motorbike. And when police were called, police saved her, that lady, from the mob. In fact, the policeman, one police officer called Tom, is the first person that went to the scene and saved her from being lynched and molested by members of the public.
Walioshuhudia tukio hilo haswa wanasisitiza ni afisa wa polisi aliyechukua pikipiki ya mmoja wa wananchi na kuitumia kufanya unyama huo.
Na hii ni kitendo yenye imeenea katika Kuresoi. Kuresoi yote kimekuwa na shida kama hii. So tungeomba serikali, wale maaskari wenye wafanya kazi kama hii ikafaa ifutwe na wafungwe.
Askari amepiga huyu mama. Hatutaki kusikia ati amepigwa transfer. Tunataka kuhakikisha yeye amepelekwa mpaka kotini, na tutafuatilia tuhakikishe yeye amefika kotini. Hatutakubali mambo kama hiyo. Sisi tuna haja na security, lakini ikiwa wanatumia style kama hiyo hatutakubali.
Si mara ya kwanza kumekuwa na visa vya unyama vinavyotekelezwa na maafisa wa polisi. Inspekta Jenerali wa polisi pamoja na waziri wa usalama Fred Matiang'i wamekuwa wakionya vikali dhidi ya tabia kama hizo za maafisa wa polisi. Dennis Matara, K24, saa 1.